Usiku wamekula njama Makuraishi wamuue Mtume, akapewa wahi kwamba leo usiku usilale nyumbani kwako, toka nenda zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndani ya nyumba yake, hakwenda kujificha, alilala kwenye nyumba yake masaa ya mwanzo ya usiku. Ilipofika wakati wa kutoka, maadui wameizingira nyumba yake, kila mmoja ana mpanga wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka kwa juu, hakuparaga nyumba apige kwa juu, alifungua mlango, hana wasiwasi, ana yakini na Mwenyezi Mungu kwamba alilolipanga Mwenyezi Mungu hakuna njia. Alifungua mlango, akafungua na watu wamelala usingizi kabisa, wanakoroma, yaani mtu amelala na panga lake liko kando. Kazi iliyomleta pale ilikuwa muhimu kumvizia huyu bwana aliyoko ndani. Wamelala usingizi ambao hata majumbani mwao hawapati usingizi wa raha kama ule usingizi wa ajabu, na ni moja katika askari wa Allah ule usingizi. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua askari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ule usingizi watu wanakoroma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita taratibu kenda zake. Baadhi ya ulama wa sira wanasema alimnyunyizia mchanga kwenye kichwa chake kila mmoja, yaani kumjulisha, anawaachia message kwamba bana, mimi nimetoka na nyinyi hamna habari. Walilala mpaka bwana mmoja amepita akaona jamaa wamelala usingizi, watu wazima na nyumba zao, vipi hao? Akauliza, nyinyi mnangojea nani hapa? Wakasema sisi tuna haja ya Muhammad. Akasema wallahi qad kharaja bikum, Muhammad ametoka, angalieni vichwa vyenu hivi. Mtu akikuta mchanga anasema ni kweli. Wakiingia ndani ya nyumba ya Ali bin Abi Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda upande wa njia na kwenda Yaman, na hii ni sababu. Wewe lazima ufuate zile asbab, alafu mwachie Allah. Mtume alijitetea, amejulikana wazi kwamba masahaba wamehama Madina na kuna siku huyu naye ataenda kule. Sasa alipotoka ndani ya nyumba hakushika njia ya Madina, alishika njia nyingine ambayo kwenda Yaman, akaenda akajificha katika pango Ghar Thawr. Jamaa wakamtafuta, wakatoka Maka mzima wanamtafuta Muhammad, wakatafuta na watu wakawalipa ambao ni wajuzi wa kufuata nyayo. Kweli walisaidika, wale jamaa walifuata nyayo za Abubakar Siddiq, wakafika mpaka kwenye Ghar Thawr. Wakifika pale sasa hazionekani nyayo zimeenda wapi. Akamwambia hapa ni mahali ameishia Muhammad, ima awe kutoka hapa amepaa juu, lakini sijui kama ameenda wapi sasa, nyayo zimeishia hapa, na Mtume na Abubakar Siddiq wako ndani. Baadhi ya akwali za ulama wanasema pale kando kulikuwa na njiwa ametaga mayai yake, wengine wanasema kulikuwa na ankabut, spider yule imetengeneza geti yake, nyuzi zake pale, ndio mlango unamlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Quraish wengine wanasema la, inaonekana ameingia kujificha. Sema la, ingia vipi Muhammad? Wanasiju la ankabut ala albab, nyuzi za ankabuti hizi haizipita mtu, hakuna mtu alipita. Basi mwisho wakakubaliana kwamba hakuna mtu ndani na Mtume Muhammad yuko ndani, huwezi, hakuna atakayejongea kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume hana wasiwasi, ana yakini hawa hawawezi tuona sisi wala hawezi tudhuru, ana yakini hiyo. Abu Bakr Siddiq mwisho akamwambia Rasulullah, lau nadhara ahaduhum tahta qadamayhi la raana, mmoja akiangalia chini ya nyayo zake atatuona. Mtume akamwambia Abubakar, wewe namna gani bwana? Wewe una wasiwasi gani na Mwenyezi Mungu anatulinda? Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Ma dhannuka bithnaini lillahu thalith. Na kweli wale maadui wakageuza kenda zao, Mtume yuko ndani pale, hawawezi kumdhuru ila iwe Mwenyezi Mungu amelipitisha hilo. Na wewe kama muumini lazima uwe na yakini hiyo, uwe na imani hiyo, linalofanyika kwako lirudishe kwa Mwenyezi Mungu. Amini kwamba hilo limefanyika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usimkosee heshima Mwenyezi Mungu na unachukua uwezo ule unampa binadamu ambaye ni dhaifu kama wewe.
Nguvu hizo alizitoa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anazungumzia tauhid na akasema wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwatendesha nguvu waja wake, yani nguvu zake ndizo zinazofanya kazi katika ulimwengu huu. Al-Qahir, yani al-Qahir bi maana analolitaka litakuwa, hakuna mwenye kuzuia hilo. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutendeshaji nguvu katika ulimwengu. Kuna watu wana uwezo, ni wafalme, lakini kuna mambo hutaka wayafanye, wengine wana uwezo wa kupinga halimu, wanasema sisi hatukubaliani na hilo, wanakaa pamoja, wanakataa. Lakini nani atakaa kupinga analotaka Allah? Walqahir fawqa ibadihi, kullu shay'in yahtajunahu, viumbe vyote wanamhitaji Allah. Alladhi waqa'a la budda an yaqa, lililofanyika ilikuwa lazima liwe, kwa sababu yeye ni qahir, nguvu yake iko juu ya kila kitu. Walladhi lam yaqa la budda min an la yaqa, na lile ambalo halikufanyika ilikuwa lazima lisifanyike. Hakuna mwenye kulazimisha hilo litakuwa. Mwenyezi Mungu amepanga halitakuwa, hakuna nguvu nyingine kufanyika lile jambo. Waqahara ibadahu bilmaut, na ushahidi mmoja wa Mwenyezi Mungu ni qahir fawqa ibadihi, nguvu zake ziko juu ya nguvu yoyote. Ushahidi wake ni mauti. Mwenyezi Mungu amepanga kwamba kila aliye hai lazima afe, kila aliye hai ana muda wake kufika, lazima atakufa, na hilo laendelea. Atakufa awe ni mtoto mdogo, atakufa awe ni barobaro, atakufa awe ni mfalme, atakufa si kwa mfalme, analindwa na jeshi na atakufa. Kuna atakayezuia kifo. Mwenyezi Mungu amekahir fawqa ibadihi. Na ndio Allah anauliza katika surati Al-Waqi'a, anasema falaula idha balaghat al-hulqum wa antum hinaidhin tanzurun, wakati roho imefika mwisho. Hulqum ni korongo hili, wakati mtu anakoroma tena pumzi zimefika mwisho, yani ni roho inangoja wakati wake itolewe. Allah anasema wakati huo nyinyi mmemzunguka yule mgonjwa, mtu wenu, na ni mtu muhimu, kila mmoja anamhitaji abaki hai, ana mengi anayoyafanya kwa wale watu. Kwa hiyo huyu anapokufa, hawa watu wanafunga giza kwao. Kwa hiyo wamemzunguka na kila mmoja anataka hali yake irudi salama, hayabaki apoe. Allah anauliza, nani ana uwezo mimi nikitoa ile roho airudishe? Falaula in kuntum ghaira madinin, kama nyinyi mnadai hamkushindwa nguvu, ghaira madinin, yani nyinyi mumezidiwa nguvu, hamna nguvu mbele ya Allah, na Mwenyezi Mungu atahukumu analotaka kwenu. Kama kweli yuko mwenye nguvu, tarjiunaha, irudisheni ile roho kwenye kiwiliwili chake. Mtu anapokata roho, roho imetolewa, na ni mtu muhimu, mtu mkubwa. Kwa nini mkubali mkamzike? Nyote mnakubali, mnabeba ule mwili, mnakwenda kumzika. Si kumrudisha hali, rudisheni roho yake. Tarjiuna. Ikiwa hilo haliwezekani, sasa nani mwenye nguvu? Na kwa nini usimheshimu Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake? Kwa nini wewe huelekei kwake? Hakuna mwenye kurudisha ile roho, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi kwamba wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa huwa alhakimu alkhabir, na mambo yake hayana makosa. Mwenyezi Mungu analipanga linakwenda sawa kabisa. Analolihukumu Allah, analolifanya Mwenyezi Mungu huwezi kuliona na kasoro abadan, kwa sababu ni hakimu alkhabir na ana ujuzi wa hali ya juu. Mwanadamu wakati mwingine hupata khubra, akasomea ujuzi fulani mpaka watu wanamsifu, sema bwana hodari huyu bwana, mimi sijaona mtu kama huyu. Yaani amemuona vile alivyo hodari mpaka ametosheka, amekinai. Mwenyezi Mungu ni khabir, yale maarifa ameyazima kwa Mwenyezi Mungu. Ule hodari wake amegawanyiwa na Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe atakuwaje? Wa huwa alhakim.
Al-Khabir, na anajua kila kitu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa